Jumatatu, na kama ilivyo ada, Jumatatu ni ya mabinti, sio ya blue tena eh? Imeshakuwa ya pinki, na sisi tuko hapa kwa ajili yako. Naitwa Sizia Kuya, ukipenda unaweza kaniita dada yao. Wewe ambaye hauna dada, basi mimi ni dada yako. Karibu, niko na mwenzangu
Teresa Mbulumi, rafiki wa binti, rafiki yako naye kupenda sana, na kukaribisha tena katika kipindi chetu pendwa cha Binti Bora, ambapo utaweza kujifunza mada mbalimbali na vitu vingine vingi vizuri. Lakini kama unavyoona nyuso zetu zimependeza, eh? As you can see, Binti Bora tumependezeshwa na Daje Saloon. Wanapatikana wapi dada lao?
Afrika sana, jengo la Ngome Kongwe, chini pale kuna benki, unapandisha tu ghorofa mbili jamani, floor ya pili.
Floor ya pili si mbali.
Ukifika pale, yani mambo yanakuwa unaona Tunapovutia dada yao anaonekana kama na miaka 13 hivi.
moto, hot hot. Hamna kuzeeka mjini hapa.
Alafu tusiulizane miaka, miaka inaenda lakini mimi nimekataa kwenda nayo. Ehe, naona niko nyuma.
Basi kama wewe ni mtu mzima au ni binti kama mimi na unataka uonekane bado binti, yani mzuri mzuri, usiache kwenda pale Daje Saloon upendezeshwe, upewe ushauri wote wa masuala ya ngozi na jinsi ya kuitunza ngozi yako.
Nikukumbushe tu tunapatikana kwenye kisimbuzi cha Star Times channel namba 446 kwa watumiaji wanaotumia dish, lakini wewe unatumia antena channel namba 102 na watumiaji wa Continental channel namba 10. Lakini pia unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Yes.
Facebook, Instagram, Twitter.
Twitter.
Yaani wewe tu unaandika tu @TBC2 yenye namba 2 jamani, TBC2 online.
TBC2 online.
Usisahau namba 2. Tupia comment, tuambie Binti Bora inakugusa ukiwa wapi, unaangalia ukiwa wapi, umejifunza nini na mengineyo.
Hapa tunaelekea katika sehemu yetu ya kwanza, sehemu yetu pendwa, ambapo tunapata mada ya kutuelimisha sisi mabinti. Na mada mezani leo tulionayo ni kuhusu ndoa za utotoni au ndoa za umri mdogo.
Kwenye umri mdogo. Teresa, ukiangalia hii habari ya ndoa kwenye umri mdogo, hasa hasa sisi tunaokaa mikoa ya mijini kama hivi Dar es Salaam, unaweza kuona kama sio tatizo
Kama sio tatizo kubwa, lakini kumbe it's a critical issue, yani it's a critical problem, ni tatizo kubwa sana lipo.
kubwa, tena kubwa sana. Na kwa nchi kama Tanzania wanasema katika asilimia 31 ya watoto wa kike wanaolewa chini ya umri wa miaka 18.
I say.
Hali sio nzuri. Ndoa za utotoni kwa Tanzania hali bado ni mbaya. Mabinti wengi wanakutana na changamoto hii kwa kulazimishwa, na wengine wanajikuta wanaolewa bila kujua kama umri wao bado hujafikia kuolewa. Wanakutana na vikwazo vingi na zinawarudisha nyuma katika kufikia ndoto zao. Siko peke yangu, nina mgeni kwa ajili ya kulizungumza hili na kuona tunamsaidiaje huyu binti aondokane na changamoto hii. Karibu ungane nami. Karibu sana mami.
Asante.
Karibu, jitambulishe, tuambie wewe ni nani na unafanya nini, watu wakufahamu vizuri.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Salha Azizi, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika linaloitwa Binti Salha Foundation. Binti Salha Foundation ni shirika lisilo la kiserikali lililoanzishwa mwaka 2019. Tunafanya kazi ya kuwatetea na kusimamia haki za wasichana wenye umri wa kuanzia miaka 10 mpaka miaka 25, na tunawagusa pia wasichana vijana, kwa maana ya wale wanawake vijana walioacha shule au waliozaa, lakini pia ambao wako vyuoni na kadhalika. Na haki ambazo tunazitetea sisi ni haki ya elimu, afya na kujitegemea kiuchumi, kwa sababu tunaamini haya maeneo matatu yanaenda pamoja, hasa katika kuhakikisha tunapata yale maendeleo ya mtu mmoja mmoja na maendeleo ya kitaifa.
Asante sana kwa utambulisho wako mzuri. Naona mabinti unaowagusa ndo wale wale ambao ndo mabinti zangu mimi pia wa Binti Bora. Kwa hiyo sisi tunajenga nyumba moja.
Ndio.
Leo mada mezani tunaongelea ndoa za utotoni. Huu umekuwa ni mwiba ambao tusipoutoa binti huyu tunazidi kumrudisha nyuma na kuzuia maendeleo yake.
Ndio.
Hebu tuambie, ndoa za utotoni ni kitu gani?
Kwanza ndoa za utotoni sisi tuna kama wadau wa maendeleo ya mtoto wa kike tunatambua kama ni ndoa za umri wa chini ya miaka 18, kwa sababu kinchi kuanzia katiba ambayo ni sheria mama inatambua mtoto ni mtu wa chini ya miaka 18, lakini pia sheria ya mtoto inamtambua mtoto ni mtu wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo kama unaoa mtoto wa chini ya miaka 18, maana yake unaoa mtoto, sio auoi mke, ni mtoto. Na kama ambavyo tumekuwa tukitambua kwamba mtu wa miaka 18 na kuendelea ndio mtu mzima kwenye maeneo yote, kuanzia kwenye kusaini mikataba, masuala ya kupiga kura, kumiliki mali, kuendesha magari na leseni, lakini pia hata utambuzi, kutumia vilevi, vyote tunatambua kwamba miaka 18 ndio mtu mzima anaweza kupambanua na kuweza kuamua.
Ndio.
Kwa nini mtoto wa chini ya miaka 18 useme anafaa kuwa mke? Kwa hiyo kwa sisi tunasema ni hapana, huyu mtu wa chini ya miaka 18 ni mtoto, na kama unaoa mtu wa chini ya miaka 18 maana yake unaoa mtoto ambaye bado hajafikia umri wa kuolewa.
Okay. Kitu gani kinasababisha kuwepo kwa hizi ndoa? Sababu hasa ni nini?
Sababu ni nyingi. Kwanza kuna swala ambalo tunaliona ni mtambuka la wazazi kukimbia jukumu la malezi. Mzazi mwenye watoto wawili wa kike na wa kiume anaweza kukaa na mtoto wa kiume hata akiwa na miaka 35 hajaoa. Lakini mtoto wa kike atamuozesha iwe kwa lazima au kwa vigezo vya kwamba wapo wanaume wanakuja wanataka kukuoa. Kwa hiyo mojawapo ni hiyo, mzazi kuona kwamba umeshamaliza shule darasa la 7, una miaka 13, 14, upo tu nyumbani hamna unachokifanya, anaona kama anatua mzigo uolewe.
Anaogopa baba usipate mimba ukiwa nyumbani.
Na wengine kukimbia hizo aibu za kwamba utapata ujauzito ukiwa nyumbani. Lakini pia zipo sababu za kimila. Wapo watu ambao wanaamini kwamba mtoto akishavunja tu ungo aolewe, kuepuka hizo aibu. Lakini zipo mila mbalimbali ambazo ni potofu tunasema za ukeketaji na unyago ambazo zinafanywa kinyume, ambazo wakati mwingine unakuta mtoto akishafanyiwa hiyo, kinachofuata ni ndoa, kwamba ameshatafutiwa mchumba. Kwa hiyo anafanyiwa hicho alafu kisha anaolewa. Kwa hiyo unakuta ni swala lao la kimila wameamua kulifanya hivyo, kwamba binti akifanya hivyo tu aolewe. Lakini zipo mila nyingine kama ambazo mtoto anaolewa akiwa tumboni, Wamasai.
Anawaiwa akiwa tumboni.
Anawahiwa akiwa tumboni, kwamba ameshalipiwa ng'ombe na kila kitu. Kwa hiyo toka anazaliwa tayari yeye ni mke wa mtu, ambayo pia ni kinyume na cha hata haki za binadamu. Huwezi ukamfanyia hivyo mtu ambaye iwe ni kidini au sio kidini, ni hiari. Ndoa ni mkataba ambao ni hiari ya mtu. Kwa nini umfanyie akiwa kabla hajaamua au hajahiari kuingia kwenye hiyo ndoa?
Kwani sheria ya ndoa sasa hivi inasemaje? Kwa kifupi sana.
Sheria ya ndoa ya sasa inasema kwamba mtoto wa kike anaweza kuolewa akiwa, ya mwaka 1971. Inasema mtoto anaweza kuolewa akiwa na umri wa miaka 14 na au 15 kwa ridhaa ya mzazi. Na mtoto wa kiume ni miaka 18. Kwa hiyo tayari tumeshaondoa usawa hapo. Lakini pia tukumbuke inakinzana pia na sheria ya mtoto na katiba ambayo inatambua mtoto ni mtu wa chini ya miaka 18. Sasa ukija kusema kwenye ndoa anaruhusiwa kuolewa, maana yake unakinzanisha zile sheria. Kama ambavyo kuna sheria nyingi ambazo tunajaribu kuziweka sawa ili ziwiane, tuende sawa, na hii pia ni sheria ambayo inahitaji marekebisho ili tuiweke sawa, tuende sawa. Mtoto wa chini ya miaka 18 wa kike ukimuozesha, alafu wa kiume anaoa akiwa na miaka 18, tayari umeshaondoa usawa. Kwa hiyo mtoto wa kiume umemwekea mazingira ya kuendelea kupata zile haki nyingine zote za msingi ikiwemo elimu, ila mtoto wa kike umemtengenezea mazingira ya ataishia hapa miaka 14, 15 ataweza kuolewa kwa ridhaa ya mzazi. Lakini hata tukirudi kwenye dini zetu, hakuna ndoa ambayo inapitishwa kwa ridhaa ya mzazi.
Ndoa ni ridhaa ya mtu mwenyewe binafsi.
Ni binti anaridhia. Hata kwetu sisi Waislamu mahari anahitaji binti mwenyewe anaiamua. Kwa hiyo yeye ndo ataamua, huyu nimemridhia na mahari yangu ni hii, atapewa, ataolewa. Kwa hiyo nadhani kuna namna ambavyo tunabidi turudi chini kama wadau na lakini pia kama wazazi na wanajamii, tuone umuhimu au faida zaidi ya jambo hili kuliko hasara zake. Tunapobadilisha hii sheria, maana yake ni kwamba faida yake ni kubwa zaidi kuliko hasara yake. Na ndio maana sisi kama wadau tunaona umuhimu wa kubadilisha hii sheria, kwa sababu huyu binti ambaye tunamlazimisha aolewe na miaka 14 au 15 tunamtengeneza kumweka kwenye kundi lipi? Kwa sababu tunamtoa kwenye utoto na si mtu mzima.
Yes. Anakuwa yupo katikati hapo.
Yupo katikati ambako hakuna haki nyingine anazikosa. Atakosa haki kama mtoto, haki ya kucheza, haki ya kulelewa, haki ya kusoma na kadhalika. Lakini pia unamnyima haki zingine. Ameshaolewa tayari, ameshakuwa ndani ya nyumba, anazaa watoto sawa, lakini matokeo yake ni mama ambaye hana haki ya kupiga kura, hana haki ya kumiliki leseni, hana haki ya kusainishana mkataba wowote, hana haki ya kumiliki chochote. Ni mtoto.
Ni mtoto.
Unaona?
Ni kweli kabisa.
Lakini kumbuka hapa tunaposema mkataba, tumeshamsainisha mkataba wa ndoa.
Mkataba wa ndoa, nitaka nikwambie hicho kitu.
Unaona? Kwa hiyo tunamweka binti kwenye hali ambayo tunamuongezea matatizo zaidi.
Kabisa.
Wakati tungeweza kusema kwamba sisi kama wanajamii tunashirikiana kumlinda huyu mtoto. Na ni rahisi sana, na ndio maana tunasema siku zote kama ambavyo kwenye mambo mengine tunasema prevention is better than cure. Ni heri tufanye prevention, yes, tuzuie.
Hata kwenye jambo hili pia.
Tunazuiaje? Tulinde.
Okay.
Tunamlindaje? Ndio tulete sasa vitu vya kumlinda huyo binti.
Sawa sawa.
Yeah.
Sara, Salha, madhara ya huyu binti akiolewa kwenye umri mdogo, anakutana na kadhia zipi?
Kwanza madhara ni mengi mno. Ndio maana nikasema faida ya kuweka miaka 18 ni kubwa kuliko hasara yake. Kwanza binti unamuondolea haki zake kama mtoto.
Kwa sababu mimi nikijaribu kujifikiria mimi katika umri wangu wa miaka 14, yani sikumbuki hata kama ungo nilikuwa nimeshavunja, bado nilikuwa ni binti mdogo sana yeah.
Wa miaka 14, unajua hata kama umevunja
Kwa hiyo ukifikiria unaona unanyimwa ile haki ya kwanza ya kufurahia utoto wako. Mtoto abaki kuwa mtoto jamani, afurahie utoto wake. Atakapofika umri wa kuolewa ataolewa. Watu wazima tu ambao wanaolewa wakiwa watu wazima tayari, balaa wanalokutana nalo kwenye ndoa wananyoosha mikono.
Sio rahisi.
Sasa kwa nini tumweke mtoto kwenye mazingira hayo hatari? Lakini pia kitu cha pili, mtoto anakuwa kwenye, anapelekwa kwenye, tunasema anakuwa exposed kwenye mazingira ya ukatili. Pamoja na kwamba watu wanasema kwamba ukatili ni hulka ya mtu, lakini ukishakuwa mdogo huwezi kuamua, huwezi kufanya lolote, tayari umeshakuwa kwenye mazingira ambayo ni tunasema vulnerable. Kwa hiyo mtu anakuamulia, mtu atakupiga, mtu atakufanyia chochote na huna pa kwenda. Na ndio maana kwenye mjadala kidogo Twitter nakumbuka kuna mtu alisema hawa watoto wadogo wakiolewa ndo wanadumu kwenye ndoa. Sio kwamba wanadumu kwenye ndoa, hawana pa kwenda.
Ni kwa sababu pia hawana hata uwezo wao wa kufanya maamuzi ni mdogo.
Wa kujitetea hana, maamuzi hawezi kusema atanyanyuka aondoke, hata kipato hana unakuta. Kwa hiyo unakuta ni watoto ambao wamewekwa kwenye mazingira ya kuteseka kwa kifupi. Lakini zaidi kuna changamoto za kiafya. Tunatambua hata mkipata wasa TBC siku moja mkaweza kutembelea CCBRT pale mkaona kwa dada yetu Brenda, ukaona wasichana ambao wako pale wanateseka na fistula, wengi ni wa that age, ni wa umri mdogo, wanateseka na uzazi.
Brenda, Ni umri mdogo.
Binti anaenda kujifungua anapata fistula, lakini wapo ambao wanapoteza maisha kwa sababu ni wadogo, viungo havijakomaa. Lakini zaidi hata dada yangu Doris Mollel wa Doris Mollel Foundation anaweza kusema ni moja ya kitu ambacho kinachangia ongezeko la watoto njiti.
Watoto njiti.
Watoto hawajakomaa viunga vyao, hawawezi kuzaa watoto ambao wako na utimilifu. Kwa hiyo tuone kwamba kuna athari nyingi sana za kiafya pia tunamweka huyu mtoto akiwa na umri huo, tofauti na tukiongeza umri ambao angalau mtoto akiolewa miaka 18, 20, 21 akapata mtoto, anakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuweza kuzaa salama. Lakini pia hata ukienda kwenye data za dada yangu Umi Mwalimu anaweza kutusaidia, data za vifo vya vitokanavyo na uzazi ambavyo tukivitaja kwa namba tunaweza tukaona ni ndogo, lakini ni kama mabasi 7 kwa siku vifo vitokanavyo vya uzazi. Hapa tunavyozungumza leo ni mabasi 7 ya watu wanafariki hapa nchini, vifo vitokanavyo na uzazi. Kwa hiyo tuweze kuona pia watoto hawa wanaongeza hiyo idadi kwa sababu wao ndio ambao wanashindwa kuhimili hizi habari za uzazi wanapokuwa kwenye hayo mazingira hatarishi.
Okay.
Lakini pia tunawanyima haki na fursa watoto, haki ya kusoma, haki ya kuwa nani anayetaka kuja kuwa. Leo hii Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama angeolewa chini ya miaka 18 leo tusingekuwa na rais. Lakini hata mimi na wewe tuko hapa leo, mabinti wanatutazama, tunasimama kwa ajili yao kama wadau. Leo hii tusingekuwa sauti yao. Lakini zaidi wakina Mama Tulia Ackson na viongozi wengine wengi wanawake ambao wanatuwakilisha, wanasimama, au wanawake ambao wanafanya vitu vikubwa, leo tusingekuwa na mifano hai. Leo tusingekuwa na wanawake wanaosimama na kutusemea. Lakini pia tusingekuwa na wamama bora. Kwa hiyo tutegemee kwamba kama tunataka nchi yenye maendeleo mazuri, lakini pia tuwe na kizazi bora, basi hawa watoto wetu wasiolewe wakiwa bado wadogo.
Okay.
Yeah.
Salha. Binti, inawezekana kuna binti ambaye saizi yuko kwenye hiyo situation. Wazazi wanamlazimisha kuolewa, mchumba kashakuja, ameshatoa mahari, au ndo wale ambao walichumbiwa wakiwa tumboni. Nini anapaswa kufanya binti akiwa kwenye hali hiyo, afu haoni mtu wa kumsaidia? Na maanisha mtu wa karibu, baba familia, baba, mama, ndugu, shangazi, wote wameungana wanasema wewe unatakiwa kuolewa. Huyu binti anapata wapi msaada?
Kwanza kabla sijajibu hilo swali, nitasema kwamba sisi kama wadau wa wasichana tuliandika kitabu tukakizindua mwaka jana, kinaitwa Haki Zangu Maisha Yangu. Kitabu hicho kinalenga kumfanya mtoto wa kike asimame kwa ajili ya ndoto yake mwenyewe au asimame kwa ajili ya maisha yake. Na mfano hai ni wa huyo binti ambaye unamsema. Sisi tumeandika story ya binti ambaye anaitwa Maisara, aliweza kusimama kwa ajili ya haki yake ya elimu na mpaka alipofanikiwa. Lakini njia aliyoitumia ni kutembelea madawati ya jinsia, lakini zaidi aliweza kumwamini mwalimu wake na kuweza kumwambia situation ambayo anapitia. Kwa hiyo mabinti wanapaswa kutambua au kuweza kuwa na utambuzi wa watu ambao wanaweza kuwasaidia. Kwenye jamii yetu wapo watu ambao tunafahamu kabisa nikienda kwa mzee fulani au kwa mama fulani, jambo langu ataweza kunisikiliza na kunisaidia, au kwa kiongozi fulani. Kwa hiyo kama tunawatambua watu hao kwenye jamii yetu, ndio watu wa kwanza wa kuwakimbilia pale tunapokwama, hasa tunapokuwa kwenye hali ya namna hiyo. Lakini zaidi wapo polisi na dawati la jinsia. Ni kazi yao hiyo kusikiliza kesi za namna hiyo na kuzifuatilia. Na kama dawati la jinsia Wana kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba wanasimamia haki, iwe ni ya masuala ya ukatili au ni masuala haya ya watoto kulazimishwa ndoa. Na tumekuwa tukiona mwanya huu ambao tunauzungumzia wa sheria ya ndoa umewafanya wasichana wengi sana wameondolewa mashuleni, unajua Dasizia. Kwa sababu unakuta mzazi anatoa, hasa huku kanda ya Dodoma, kuanzia Dodoma, Shinyanga, Tabora. Mzazi anatoa ng'ombe, anapewa ng'ombe 15. Anatoa ng'ombe huyu, anampa mkuu wa shule.
Mkuu wa shule naye anaungana naye.
Mkuu wa shule anaungana naye, anamwandika mtoto hajaonekana shuleni siku 90. Ni kosa hilo la kinidhamu.
Ambayo linamruhusu afukuzwe
Mtoto anaondolewa shule kimakosa hapo, anaondolewa shule. Kisha ondolewa shule, maanake mzazi kule ana uhalali wa kumuozesha.
kwa sababu anaonekana kwamba ameshindwa kukaa shuleni.
Ndio. Na tayari kisheria anaonekana sio mwanafunzi ambaye anastahili kuwepo shuleni. Lakini kumbuka pia akirudi kwenye sheria inamsapoti binti sana miaka 15, 16, inamsapoti kwamba anaweza kuolewa kwa ridhaa mzazi. Na shuleni wakirudi hakuonekana shule siku 90, hata kama ni uongo. Kwa hiyo unakuta hii sheria bado inaweka mwanya wa watoto kuozeshwa kwa lazima. Sio ndoa za kutaka, kuozeshwa kwa lazima, ndoa za lazima, forced marriages.
Kwa lazima. Okay.
Yeah.
Kwa uzoefu wako na namna ambavyo mnashirikiana kama wadau, wanaharakati wa masuala ya kutetea haki za msingi za binti na mtoto wa kike, nini kinapaswa kifanyike ili kuliondoa kabisa hii tatizo, kung'oa mzizi?
Jambo la kwanza kabisa, mabadiliko ya sheria ya ndoa. Sisi tunalia mabadiliko ya sheria ya ndoa. Hakuna tatizo, huyu mtoto wa miaka 13, 14 unayemsema, ukisogeza hiyo miaka 3 tu mbele akafika 18, ukimguide na kumsimamia akasoma. Kwa sababu tukubali tukatae, dada Sizia, mzizi au suluhu ya maadili mabovu sio kumuozesha binti.
Ni kweli.
Unaposema kwamba binti yangu anahangaika, hatulii, anafanya zina, anafanya nini, kumuozesha sio suluhisho. Wapo mabinti wangapi wa miaka hiyo hiyo wanaolewa wakiwa tayari wameshazini? Lakini pia wako vijana wangapi wa kiume, watu wazima ambao wameshaoa lakini wanazini pia.
Hapo sasa.
Kwa hiyo tujue kabisa kwamba sio mzizi wa suluhu ya kutokuzini kwamba mtoto akiwa na miaka 13, 14 aozeshwe. Malezi bora na msingi wa kumsimamia huyu binti, ikiwezekana kwa ukali, ndio suluhu yake.
Salha, umeongea maneno mazito. Binti aliyetuangalia muda huu, mzazi, mlezi na mwanajamii yoyote, ana mengi sana amejifunza kutoka kwako. Inawezekana akataka kujifunza zaidi, wanakupataje mitandao ya kijamii na namba ya simu kama uko tayari kuhitaji? Pengine utataka kuuliza maswali, atataka ajifunze, kuna mtu labda ana changamoto kama hiyo, hajui wapi aanzie. Akikupata utakuwa umekuwa msaada sana.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii mimi natumia Salha Bint Aziz kote, Instagram, Twitter, Facebook, kote Salha Bint Aziz. Lakini pia akaunti zetu za Binti Salha Foundation, unaandika tu Binti Salha Foundation pale inakuja, utatupata kupitia Instagram, Facebook na Twitter, LinkedIn, kote tuko. Lakini pia unaweza kutupigia simu kwa namba yetu ya ofisi 0736 12 24 36, 0736 12 24 36, na tunapatikana Mbezi Beach shule.
Itaje tena.
Karibuni sana ofisini kwetu, tunaweza kushirikiana aidha kupitia sisi au kupitia wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi.
Salha, mimi nakushukuru. Asante kwa muda wako ulivyovisema leo.
Asante sana.
Binti ameondoka navyo vingi vya muhimu na vimemjenga. Asante kwa kupanda mbegu iliyo bora.
Shukrani sana kwa nafasi hii. Amina, asante.
Tumemsikia Madam Salha ametueleza kuhusu ndoa za umri mdogo na tumesikia ni jambo ambalo bado ni tatizo kubwa kwa Dar es Salaam hapa, kwa sababu watu wengi labda wanauelewa tatizo hili sio kubwa, lakini kwa huko mikoani kama alivyoeleza, umesikia jinsi gani hili tatizo ni kubwa. Mtu anakuwa bado hana uelewa sawasawa, haki yake kama mtoto wa kike ya kusoma inakuwa inakatishwa. Yaani mtu anakatishwa ndoto zake akiwa bado mdogo.
Akiwa bado mdogo. Yaani mimi natamani jamii itambue kwamba binti sio bibi harusi. Teresa, binti sio bibi harusi kwa sababu mimi nimeolewa. Najua what it takes kuwa mke. Sasa mimi hapo mimi nimeolewa na miaka 23 na bado kuna vichangamoto fulani vya kuna kumbe mimi mke.
Bado ulikuwa
Kumbe natakiwa nifanye hivi. Yaani mwenyewe niko kwenye ndoa nashangaa. Yaani ushakutana na mtu yaani yuko kwenye
Fikiria sasa ulikuwa na miaka 23 lakini bado yani kuna vitu bado ulikuwa unavishangaa, unajishtukia.
yaani nashangaa, kumbe natakiwa, kumbe mke ndio natakiwa niwe hivi. Yaani 14, Sabrini wangu yuko form 2, jamani awe mke wa mtu.
Sasa fikiria mtoto wa miaka 14 jamani, kweli. Aise. Haiwezi. Yani ni uonevu, ni ukatili.
Ni uonevu wa kijinsia tena mkubwa, na ukatili sio tu ukiachilia wa kijinsia kwa maana ya physical, lakini pia kisaikolojia.
Yes.
Kwa sababu yule binti kumpeleka kumkabidhi majukumu ya mke, unajua Afrika, Tanzania to be specific, mtoto wa kike akiolewa, yani unakuwa sisi tunaolewa tuoane.
Mm. Mm. Atuoane kama wazungu.
Wazungu wenzetu they get married to each other, sisi tunaolewa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Yaani kwamba wewe ukiolewa maanake jamii inakutegemea, kuna majukumu kwenye jamii ufanye.
Umufanye.
Mama mkwe anakuangalia, wifi, shemeji, tena usiombe uolewa na Mnyamwezi.
Mhm. Shoga. Hey, kasheshe.
Haujasonga bado ugali mgumu, wakija wageni nyumba inajaa watu kama 15, alafu usonge ugali na uwe mgumu.
Mhm.
Mtoto wa miaka 14.
Ni mtoto mdogo sana, alafu hata biologically bado anakuwa hajaweza kubeba mtoto, nyonga yake inakuwa haijakomaa kusukuma mtoto, kutoa mtoto.
Haijakomaa.
Kwa hiyo ni it's a lot, yani ni vitu vingi ndani ya vitu vingi.
Ni kweli.
Kwanza yeye mwenyewe ni mdogo kiakili, lakini pia bado hajawa sawasawa kubeba mtoto na kuyachukua yale majukumu ya kifamilia. Ndio tunaishia hata
Yes, kwa mama. Kumletea matatizo. Na umeongelea masuala ya kibiolojia sasa kwenye uzazi.
matatizo au kufa. Mm.
Vifo vingi vya mama akiwa anajifungua ni kwa sababu ya kubeba mimba kwenye umri mdogo.
Mm. Mhm.
Lakini ukienda hospitali kama CCBRT, ukikutana na wale waathirika wa ugonjwa wa fistula, wengi ni wasichana ambao wana umri mdogo.
Mm. Ni wadogo chini ya miaka 20, 23, kwa sababu at least pale ndo kidogo mtu anakuwa amekomaa.
Yes. Kidogo mwili unakuwa uko tayari.
Mm.
Kwa hiyo hii tukiliangalia tatizo juu juu tunaweza kusema hatajua mwenyewe, si ameolewa.
Mm.
Lakini huyu binti tunakuwa tumemtwisha mzigo mkubwa ambao kwa baadaye athari haziishii tu kwake, lakini tunaendeleza umaskini pia.
Mzito. Mm. Yes.
Nimeolewa na miaka 14, sina chochote ninachofanya.
Una kazi, elimu, yes, hujajitambua.
Sina acha tu kazi, hata kipaji sijajua natakiwa nifanye kitu gani. Elimu hakuna, sijajitambua. Yaani ile struggle inakuwa kubwa kiasi ambacho yule binti anahamisha ile matatizo hata kwenye kizazi kinachofuata.
Mm. Mm.
Kwa sababu atamwambia nini mtoto wake kuhusiana na masuala ya kupambana kiuchumi?
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe hajui.
Kwa hiyo mzazi unayetusikiliza muda huu, uwe na huruma walau kwa mtoto wako, eh? Yule mtoto ana ndoto kubwa, huwezi jua angekuwa nani kama ungemwacha aendeleze ndoto zako. Lakini at least tuwe na ule utu, ile huruma. Na najua vijijini huko watu wengi wanakuwa na tamaa za mali, anajua ile analetewa mahari, analetewa ng'ombe, eh? Ndio anakuwa na tamaa zile kwamba nipate utajiri kwa kumuuza mwanao. Kwa hiyo hebu tuangalie hili kwa jicho lingine. Je, ningemwacha mtoto labda asome au agundue na kipaji gani, labda angeweza kunisaidiaje mimi kama mzazi?
Ehe, hivi baba yake na mama yake na mama Samia kwa mfano, wangeamua akaolewa akiwa mdogo, tungekuwa na rais mwanamke?
Mhm. Mm. Tusingekuwa naye muda huu.
Acha kabisa.
Mm.
Tunamzuia huyu binti kutimiza ndoto zake kwa sababu tu tunataka aolewe kwenye umri mdogo.
Mm.
Si tusimalize, twende kwenye tujuzane, tukamsikie mabinti wanazungumzia nini kuhusiana na hili swala la ndoa za kwenye umri mdogo.
Mm.
Kwa jina naitwa Asha Rajabu Namonga, nasoma form 6 HKL. Leo nitazungumzia kuhusu suala la ndoa za utotoni kwa binti. Binti anapopata ndoa za utotoni, hiyo ina madhara makubwa sana kwake, kwani inamkatisha ndoto yake. Binti unakuta anasoma, anakuwa na ndoto ya kuwa mtu fulani, lakini pale ambapo analazimishwa kuolewa katika umri mdogo, inamfanya yeye ndoto zake zote zikatishwe, na pale inampelekea yeye kuwa vibaya na pia kutoweza kuendeleza ndoto zake. Hivyo inamfanya ashindwe kufikiria hivyo. Pia madhara mengine ya ndoa za utotoni inasababisha ongezeko la watoto wa mtaani. Hii inatokea pale ambapo binti anaolewa katika umri mdogo. Kwa hiyo anavoolewa, anavyopata ujauzito, anazaa mtoto. Labda ameolewa ambapo mume wake ana umri mkubwa, inapelekea labda mume wake amefariki, yeye ana umri mdogo, hawezi kusimamia familia, hawezi kumanage wale watoto. Kwa hiyo inapelekea mtoto huyo binti kushindwa kuimudu hiyo familia yake vizuri, na hatimaye ongezeko la watoto wa mtaani linaongezeka. Pia ushauri wangu kwa serikali, naishauri serikali isimamie utoaji wa elimu sana sana sehemu za vijijini, itoe elimu sana sana sehemu za vijijini na mashuleni kuhusu madhara ya ndoa za utotoni kwa binti.
Kwa majina naitwa Ibrahim Kasim, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Benjamin William Mkapa, kidato cha sita, taasisi ya HKL. Niko hapa kuongelea kuhusu madhara ya ndoa za utotoni. Kwanza kabisa, ndoa za utotoni ni aina ya ndoa ambazo mzazi au mtu yoyote anamuozesha mtoto chini ya umri wa miaka 18 bila, inawezekana ikawa kwa amri yake au isipokuwa kwa amri yake. Lakini ndoa hizi zina madhara gani? Moja, unamnyima mtoto haki yake ya msingi. Mtoto ana haki nyingi sana za msingi, kwa mfano kupata elimu. Unapomwozesha inakuwa ngumu kwake kupata elimu na hivyo kusababisha maisha magumu kwa upande wake kuanzia sasa kupata baadaye. Lakini pia Unavyomwozesha mtoto katika umri mdogo, bado pia anaweza kutengeneza ugomvi katika familia, kwa sababu kama yeye binafsi bado ni mtoto na mtoto ni mtoto tu siku zote, hawezi kwenda kusema atalea familia au ataishi na mume, hivyo inaweza kusababisha ndoa kuachika kwa muda mfupi, lakini pia hiyo inaweza kusababisha kuenea kwa magonjwa, kwa sababu kama ulishamuozesha mara ya kwanza, ataolewa tena mara ya pili, ataolewa mara ya tatu, lakini katika wakati wote huo hawezi kukaa na mumewe kama vile ambavyo wewe ulikaa na mmeo kama mzazi. Hivyo nini kifanyike? Ningeomba wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, yoyote mwenye wajibu anatakiwa amlinde msichana usiku kumwacha akaolewa katika umri mdogo, kwa sababu sio haki yake, lakini pia unasababisha madhara mengi mengi. Kwa mfano, mzazi wewe ni maskini, unamuozesha mtoto, baada ya kumlinda unamuozesha tena, anaenda kuongeza umaskini katika familia.
Kwa majina naitwa Khadija Selemani Mbokoto, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya Benjamin William Mkapa High School, taasisi ya HKL. Mimi kwa jinsi ninavyoelewa, ndoa katika umri mdogo zinahusisha jinsia zote mbili, kwa maana watoto wa kike pamoja na watoto wa kiume. Lakini kwa jinsi ilivyozoeleka katika jamii zetu ni kwamba jambo hili linatokea sana kwa watoto wa kike kulikoni watoto wa kiume. Ndoa hizi zimekuwa na madhara makubwa katika jamii, ikiwemo namba moja ni kupata magonjwa mbalimbali, kwa mfano fistula. Wakati wa kujifungua, mtoto wa kike anapoolewa katika umri mdogo, viungo vyake vinakuwa havijawa tayari katika kupokea au katika kuweza kuzalisha watoto. Kwa hivyo ndoa hizi zinapofanyika, mtoto anatakiwa ajifungue katika ule umri ambao anao, hivyo inasababisha kupoteza maisha ama kupata magonjwa kama fistula, kwa sababu viungo vyake vinakuwa havijawa tayari. Lakini pia ndoa hizi zinasababisha kupotea kwa nguvu kazi ya taifa. Kama tunavyojua kwamba vijana ni taifa la kesho, slogans nyingi zinasema hivyo. Kwa hivyo mtoto yule anapokuwa katika harakati za kujifungua na akapoteza maisha, hali hii inapelekea kupotea kwa nguvu kazi ya taifa. Lakini kwa maoni yangu, nini kifanyike ni kwamba sheria mbalimbali za nchi yetu zinatakiwa kuwa kuboreshwa, kwa sababu sheria zipo, lakini muda mwingine yani katika maeneo ambayo hayawezi kufikiwa kama vijijini sana, zinakuwa sheria hizi hazifuatiliwi. Kwa hivyo sheria zifuatwe na ikiwezekana ziboreshwe ili kuweza kuondoa kabisa jambo hili katika jamii. Lakini kwa upande mwingine, serikali ishirikiane pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kama Sawa Initiative, washirikiane nao katika kuhakikisha kwamba wanawasupport kwa kila hali ili kuweza kuondoa jambo hili katika jamii, kwani lina madhara makubwa.
Tumewasikia vijana mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam wakitueleza maoni yao kuhusu ndoa za umri mdogo, lakini wengi tunawasikia bado wakipinga kwamba haifai mtu kuolewa wakati umri wake bado hujafika. Lakini ukiachana tu na kwamba mtu anaolewa katika umri mdogo, bado kuna wasichana ambao wanaolewa hawajui nini maana ya ndoa. Yaani hakikisha ndoa inapokukuta basi huo umeikubali na unajua unaenda kufanya nini.
Yaani acha kabisa, usiombe kupatwa na hiyo hali. Kwanza unapagawa. Naomba nisiongee sana maana mimi nitaanza kulia.
Ukikumbuka enzi zako.
Nikikumbuka we niache tu. Lakini mi unajua hii kitu inaendelea kuendelea kufanyika Tanzania kwa sababu sheria ya sasa katiba ya nchi inaruhusu. Sababu katiba inasema binti anatakiwa aolewe akiwa na miaka 14 kwa ruhusa ya mzazi.
Sio consent yako, yani sio wewe mzazi.
Yaani mzazi sio binti, mzazi akiruhusu umeolewa. Kwa hiyo saizi hapo unakuwa ushaolewa na miaka mingapi tokea uolewe?
Aisee, ningekuwa na miaka mingi zaidi ya 10 na
Una watoto kama 7. Lakini pia kipekee kabisa tupongeze taasisi ambazo zinatetea haki za mabinti ikiwemo Msichana Foundation, Msichana Initiative, Binti Salha Foundation pamoja na nyingine zipo kwenye harakati ya kupambana kuhusiana na hili jambo.
Kweli. Yako.
Na hivi karibuni kulikuwa kuna kesi ambapo walipeleka mahakamani kwa ajili ya kuishtaki serikali kubadilisha hicho kipengele kwenye katiba ili angalau binti aolewe akiwa na miaka 18.
Yeah.
Japokuwa na yenyewe mimi hata miaka 18 sikubaliani nayo.
Bado mtu anakuwa bado, yani ndio maana tunasema hakikisha unapokuwa umeingia kwenye ndoa binti, kwa hao wazazi ambao kidogo wanauelewa, wewe binti ambaye kama familia yako inauelewa, hakikisha unaingia kwenye ndoa ukijua ndoa ni nini, naenda kufanya nini.
Yaani bado.
Sio kupika tu na kupakua, shoga yangu. Mimi naambiwa mengi na dada lao. Sio kupika na kupakua.
Na kuzibua masikio.
Hakikisha unafahamu. Hakikisha unafahamu ni nini unachoenda kufanya na uko tayari.
Na hapo sasa, na ubaya ni kwamba wengi wanaooa wasichana kwenye umri mdogo, wengi na wenyewe ni watu wazima. Yaani sio kwamba eti huyo wa miaka 14 anaolewa na kijana wa miaka 17, 18. Wachache sana. Wengi anaolewa na jibaba miaka 45.
Na mtu mzima aise.
Yaani si bora hata huyo miaka 18 angekuwa anaolewa na Isaac. At least hapo wamepishana miaka.
Kwa kweli ingekuwa kidogo avipishani sana ni baba.
Sasa anaenda kuolewa na baba wa miaka 40. Huko huyu baba tayari labda ana mke mwingine, huyu anakuwa mke mdogo, kuna familia nyumbani, ana watoto.
Yes. Na hii ndo inasababisha pia wanawake wengi wanakuwa wanapigwa kwenye ndoa kwa sababu anamuona bado ana utoto, kwa anakuwa na sasa anataka amchape kama I say.
Kama mtoto.
Tunaamini serikali yetu ni sikivu na hizi organization mbalimbali ambazo zinaendelea kupambania kubadilishwa kwa hii sheria. Naamini serikali yetu ni sikivu na itasikia na hii sheria itafanyiwa mabadiliko.
Very soon, kwa sababu harakati saizi zimefikia katika hatua ambayo wanawashirikisha wabunge, kwa sababu wabunge ndio watu ambao wafanya maamuzi, wanasaidia katika kupeleka sheria iweze kutungwa. Kwa hiyo wanawashirikisha moja kwa moja ili wapate elimu, waone ukubwa wa tatizo. Unajua wakati mwingine tatizo lilikuwa halikuhusu moja kwa moja, huoni kama ni tatizo mpaka likikuhusu moja kwa moja.
Hulioni kama ni tatizo kweli.
Kwa hiyo wakihusiana nao na kujaribu kuwafikishia taarifa sahihi na wakagundua kwamba aha, kumbe ukubwa uko hivi, watachagiza ule uwepo wa hiyo sheria ili iweze kupita na ikubalike na tuanze kuipractice kwenye nchi yetu.
Iliweze kupita. Basi tunaamini kwa kusema hayo, tunaamini wazazi mlosikia mtaweza kuelimisha wenzenu ambao wafahamu, na wale ambao hawafahamu basi mtaweza kufanya mabadiliko. Tusiwe na tamaa, tuwakuze watoto wetu kwa upendo na tuhakikishe wanatimiza ndoto zao. Tuelekee katika sehemu yetu nyingine ya Binti Bora, nayo ni Sema Naye. Tukamsikie mzazi ama mlezi anasema nini kuhusu ndoa za utotoni au ndoa katika umri mdogo.
Jina langu ni Stanley Samuel, nafahamika zaidi kama professional student. Nazungumza habari ya madhara ya ndoa za utotoni kwa wanafunzi au kwa watu wengine ama mabinti wengine. Madhara ya ndoa za utotoni unaweza kuona ukagawanya kwenye makundi mbalimbali, lakini unaangalia mental health na athiri akili ya ubongo. Vile vile kuna physical, nazungumzia habari ya mwili pamoja na viungo vyake, lakini performance ama utendaji wa vitu mbalimbali. Labda nikianza kwenye mental health, watu wengi ama watoto wengi wanapoolewa kwenye umri mdogo inawaathiri kisaikolojia, wanapewa majukumu ambayo sio ya umri wao, kama vile kumlea mtu mzima ama kufanya shughuli ambazo umri wake hakutengenezwa navyo. Kwa hii inawaathiri kisaikolojia, wa hata wakija kuwa watu wakubwa wanakuwa ni watu ambao hawako very normal, wanakuwa tayari walishaanza kuwa affected psychologically tangu wakiwa wadogo. Lakini nikiangalia kwenye physically, mtu ambaye amekuwa exposed kwenye marriage kwa umri mdogo, ana ukuaji wake physically unakuwa sio ule ukuaji kama ambavyo angekuwa angeingia kwenye ndoa akiwa kwenye umri ambao ni sahihi. Kwa mfano, wakati mwingine hata kwenye kujifungua, na wakati mwingine anapata matatizo kwa sababu viungo vyake havijakomaa kuweza kuperform baadhi ya activities. Lakini vile vile kwenye kipande cha mwisho kwenye upande wa performance, wanakuwa ni wagumu kwenye kutunza hata hizo ndoa zao, kwa sababu mara nyingi uwezo wa akili, uwezo wa mwili na uwezo wa mazingira vinashindwa kujibalance. Kwa wakati mwingine unakuta huyu mtu kunakuwa na migogoro mingi kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo alitakiwa kuvifanya kama mama anashindwa kufanya kwa sababu hakuna balance ya mwili pamoja na akili.
Tumemsikia baba au mwalimu, huyu ni mwalimu lakini ni baba pia. Yeye kama mzazi kwa kweli ana uchungu. Unajua watoto wa kike na baba zao wanakuwa ni marafiki.
We, BFFs.
We! Alafu asikwambie mtu, yani baba huwa anawaza kwamba mwanangu sasa anaenda, kwa sababu anajua kwamba mambo yanakuwaje kule ndani.
Mchezo.
Sasa inakuwaje huyu anakwenda kuolewa? Na hawa ni wazazi ambao wanauelewa, wanaofahamu na wanajua kwamba hiki kitu sio sawa, hasa kwa binti. Na kina athari haziishii kwa binti tu, lakini zinaenda kwenye jamii moja kwa moja. Nimefurahi kwamba ameongea kwa msisitizo na kuonesha ukubwa wa tatizo na jinsi gani sisi kama jamii tuna jukumu ya kuingilia kati.
Tatizo ukoje? Yeah.
Teresa, hili halimuhusu binti tu ambaye amekutwa na tatizo, linanihusu mimi, linakuhusu wewe pia.
Yeah. Usubiri, hili ni letu sote kama jamii, tulibebe, tulipigie kelele, tulitolee mafunzo, yani tulibebe kama letu ili kuweza kuisaidia jamii yetu.
Yaani tulibebe. Ehe. Kabisa.
Jamani, tuwasaidie hawa mabinti ambao wanapitia hivi vitu na tuendelee kuwaelimisha hawa wazazi ambao wanadhani miaka 14 mbona mkubwa kabisa.
Sio atabeba mimba akiwa nyumbani, na wengi sasa sio mkubwa kwamba atabeba mimba akiwa nyumbani.
Wanaogopa ile aibu.
Muelimishe, mueleweshe na ajue kwamba kwenye umri wake hataki kujihusisha na mahusiano ambayo anahusisha ngono, ili asipojihusisha hatopata mimba, kuliko useme bora tu aolewa kuliko antie aibu. Mwisho wa siku ataisha asikuletee aibu, lakini akaleta matatizo makubwa. Huyu akikutana na shida wanasema mchumia janga.
Ulia na wakwao. Kwa hiyo ni wewe ambaye atalia na wewe.
Ehe.
Lakini je, saa nyingine yote ni mabaya mtu kubeba mimba nyumbani, lakini bora abebe mimba akiwa nyumbani au akatese huko kwenye ndoa. Maana kule kuna kupigwa na bado kuna kubeba na hiyo mimba, na umri mdogo anaweza akafia akiwa anajifungua, yani mambo yanakuwa risk inakuwa ni kubwa zaidi.
Yaani hapo mambo ni mengi kabisa. Tufunge huu mjadala kwa kumalizia, mimi nikisema na nikisisitiza kwa msisitizo, binti sio bibi harusi.
Yeah.
Mwache binti atimize maono yake, mwache binti aweze kufikia malengo ambayo amejiwekea. Mruhusu binti kufanya vitu ambavyo kwenye jamii vitakuwa vina manufaa. Unapofanya aolewe kwenye umri mdogo, unakatisha ndoto zake, na sio za kwake peke yake, ila na za kizazi atakachokileta hapo baadaye.
Kabisa. Sababu na yeye anaona mimi nilifanyiwa hivi, basi na mimi nitafanya moja, nitafanya na mbili, mbona mimi sikudhurika? Kwa hiyo tusimharibu yule, tumtengeneze ili naye aweze kutengeneza kizazi na kizazi kijacho. Sasa tuelekee kwenye ua linalochanua, tuone tunaye nani na atatuelimisha vipi sisi mabinti. Na sasa tupo katika sehemu ya ua linalochanua, sehemu pekee ambapo unaweza kuona mabinti mbalimbali wenye ushawishi katika jamii. Na kama kawaida yangu, rafiki wa mabinti, sikuangushi na kuletea vyombo na kuletea vyuma ambavyo vitakutoa wewe binti katika ukawaida na kuwa binti bora. Karibu sana studio za TBC2.
Asante sana.
Naamini mtazamaji atapenda kufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini.
Aha. Kwa majina naitwa Eva Mganga Gerard, founder au mwanzilishi wa taasisi inayoitwa TAWEA. Na maana ya TAWEA ni Tanzania Women and Youth Advisory. Hii kiujumla tunadili sana sana na wanawake na vijana. Vijana jinsia zote, lakini wanawake kwa age ambayo ni ya wanawake, lakini kwa age kuna age mbalimbali za wanawake. Kwa hiyo kiujumla ndio hivyo.
Kwanza nikupongeze kwa kuanzisha taasisi ya kuwainua wanawake wenzako, kwa sababu mabinti tunahitaji watu kama nyinyi ambao mnaanzisha taasisi kama hizo za kutuinua mabinti, kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine.
Ndio.
Labda utueleze ilikuwaje safari yako mpaka kupata haya maono ya kuanzisha taasisi ya TAWEA?
Taasisi ya TAWEA maono nilikuwa nao toka nikiwa mdogo na nimekuwa nikikua nayo kulingana nikiwa mdogo, kijana wa umri 15, 10 na ngapi mpaka nilipomaliza masomo. Sasa baada ya kumaliza masomo ndo nikaingia katika jamii sasa kwenye harakati za hapa na pale, lakini maono yalikuwa ndani ya moyo wangu tangu nikiwa mdogo. Nimekuwa kiongozi, nikiongoza sehemu mbalimbali, nikiongoza hapa na pale vyuoni, na hata nikiwa mdogo nilikuwa katika ngazi ya familia. Saa nyingine mimi nimekulia mazingira ya vijijini. Saa nyingine wazazi wanaondoka, wanasafiri wakati wa kilimo, wanaenda kulima labda sehemu fulani, kijiji kingine. Kwa hiyo wanakaa huko labda kama wiki moja hivi. Kwa hiyo wakija kurudi huku mimi ndo first born, kwa hiyo naachiwa familia ya wadogo zangu wawili au watatu. Kwa hiyo nahakikisha wamekula, wamelala salama, tumeamka asubuhi, kama ni shule nimeenda, nimechota maji, nimepika na wahudumia kama kawaida katika age ya utoto. Kwa hiyo nimekuwa katika hayo mazingira. Nilipofika sasa kiutu uzima nikafikiria nini naweza nikafanya kama nilivyokuwa nikifanya nikiwa mdogo katika serikali yangu ya Tanzania. Kwa hiyo ndo nikajaribu kucreate na kukaa na watu wengine, kushauriana nao ni kitu gani tunaweza tukafanya katika Tanzania yetu ili kuleta positive impact, kuweza kuacha mawazo chanya na kuweza kuwasaidia hao wenye maono kama ya kwetu, ili na wao wakapita njia ile ile ambao sisi tumepita au mimi nimepita, ili kufikia level fulani hivi ya kuleta mabadiliko katika Tanzania Maendeleo, lakini kuzuia umaskini.
Mm.
Umaskini ni pamoja na fikra, lakini umaskini pia unatokana na kutokujitambua.
Mm.
Kwa hiyo kijana akijitambua au mwanamke akijitambua, anaweza akasimama katika nafasi yake kusimamia maono yake, tofauti na yale ambayo tunafundishwa darasani au tunafundishwa na watu au na wazazi wengine, lakini maono ambayo mtu au Mungu anakuwa amekuwekea yeye kama wewe alivyokuumba.
Mm. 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 Hongera sana.
Yes.
Lakini nini hasa kilikusukuma uende kwa wanawake au mabinti zaidi na si kitu kingine chochote, labda watoto? Kuna vitu vingi, kuna kampeni nyingi, kuna taasisi nyingi ambazo zinaanzishwa, lakini kitu gani hasa kilikufanya wewe udeal hasa na mabinti na wanawake?
Yeah. Kitu ambacho kiliniforce ni dili na wanawake au na mabinti, grupu la vijana.
Mm.
Yani ninachokiona mimi, na hasa mimi pia ni mwanamke, ninachokiona mimi yani duniani au katika jamii, mwanamke au binti ndio muhimili wa kila kitu katika kuleta maendeleo.
Mm. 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 Lakini je, nini malengo ya taasisi yako ya TAWOYA? Na naona umevaa t-shirt yake hapo, nini Tanzania Women and Advisory Organization. Mm.
Yeah, of course tunao malengo mengi mbalimbali, lakini malengo ambayo tumejiwekea, kwa mfano kama sasa hivi tunavyoanza na harakati, lengo kuu ni kuweza kuwakalisha tukae pamoja na vijana kuongea nao, ambapo tunaandaga semina mbalimbali, vikao na meetings mbalimbali, ili kuweza kukaa tuone ni changamoto gani ambazo tunaweza tukaziondoa ili sasa tuweze kuondokana na umaskini.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Fikra hajajua afikiri vipi, afanye wapi nini na wakati gani.
Mm.
Kwa hiyo nakuta mtu fikra anakuwa na, yani tunasema kwamba fikra zake hazijawa sawa, kwa sababu anaweza kuvutwa na upepo popote pale.
Mm. Mm.
Leo akashawishiwa na huyu, leo akashauriwa hiki na akakichukua.
Kashawishiwa na yule. Mm.
Kwa hiyo huyo mtu anakuwa
Anaweza akayumbishwa kwa namna yoyote ile.
fikra zake, yani kwenye fikra hajawa stabilized kuweza hajawa mzuri.
Mm. Hajawa mzuri. Mm. Na ushakutana na kesi kama hii ambayo mtu ana mawazo lakini hajui kuyapangilia, au anayumbishwa yumbishwa, labda mzazi anasema hiki, anasema hiki, au anataka hiki, yani hajui akiende kipi. Na mnawasaidiaje watu kama hawa? Mnawapa vitabu vya kusoma, yani mnawasaidiaje mpaka wanakuja wanakaa katika mstari ulio sahihi?
Kesi kama hizi hapo tunazipata, na hata wakati tu mimi nikiwa nakuwa katika mazingira tu ambayo nimekuwepo, unakuta mtu leo anaambiwa labda na mzazi anatakiwa kusoma kitu fulani, lakini yeye hakitaki. Lakini ile kusema kwamba uwazi kwamba mama hiki au baba hiki sicho, hakiendani na nyakati au hakiendani na kule ninakoelekea mimi.
Mm.
Sasa hiyo ni fikra pia, anakuwa ana ufinyu wa fikra ambazo ni chanya.
Mm. Mm.
Sasa watu kama hao tunawashauri kwamba unatakiwa uwe mkweli na usimamie ukweli.
Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu ukisema hivi, ukisema labda unasema labda namdanganya baadaye alafu nitabadilisha, tayari hapo umeshasema, na ukishasema tayari kimeshaumbika kitu.
Nitabadilisha. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta na katika mimi ni Mkristo, kwa hiyo naamini kwamba ukikisema kitu tayari kimeshaumbika na kinakuwepo tayari.
Mm.
Kwa hiyo inabakia tu utimilifu kwamba kinakuja kutimia hichi kitu. Yeah. Kwa hiyo kama umedanganya kinakuja kutokea katika namna ambayo uliongopa.
Mm. Kwa hiyo kubwa mnalowasisitiza sana ni kusema ukweli, kile unachokitaka kuanzia ndani kwenye moyo, yani ndani ya moyo wako, kile unachokitaji au unachokitamania uende nacho hicho, na sio kusema kile ambacho sio chenyewe.
Kusema ukweli. Ndio. Ndio. Hicho hicho. Hakipo, ya. Yaani kweli iwe kweli na yani ndio iwe ndio na hapana iwe hapana.
Mm. Mm. Iwe hapana. Vipi mwitikio wa vijana hasa mabinti mnapoitisha events za taasisi yenu?
Mwitikio ni mkubwa na watu wako wanataka kujifunza, isipokuwa tu kwamba utoaji wa watu kama mimi ambao wanatakiwa kujitokeza ni wachache.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wahitaji ni wengi, watu ambao wanatakiwa kuwa frontline kuwasaidia wenzao wanakuwa ni wachache.
Mm.
Watu kama mimi tuko wachache,
Mm-hmm. Kwa hiyo wahitaji ni wengi, lakini watoaji wa ile elimu bado ni wachache.
ni wachache.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri hapo serikali inaweza ikatusaidia aidha kuambia aidha vijana, na mimi kwa sababu hii ni media inaenda hadi mbali, tunakaribisha vijana wengine tuweze kushirikiana nao, tufanye kazi Tusaidie serikali, serikali ni sisi wenyewe, na sisi ndio tunaweza kuleta mabadiliko chanya katika nchi yetu na hata kiujumla dunia nzima.
Toka kuanzisha kwa taasisi yako mpaka sasa hivi, ni faida gani ambazo umepata wewe kama binti?
Faida ni nyingi. Kwa upande wa faida na hasara, hasara ni chache sana, lakini faida ni nyingi.
Mm.
Kwanza mimi napenda tu ile watu wanajitokeza kutaka kupata kitu kipya, kujifunza, kupata connection.
Mm. Mm.
Yaani connection kwa maana kwamba ajue kwamba source ni wapi nipate kipi.
Mm.
Unajua unaweza ukawa na shida ya kimawazo.
Mm.
Shida sio mpaka pesa, watu wengi wamekalili sana.
Mm.
Lakini pesa ni just a little thing.
Mm.
Kikubwa kinaanzia kwenye akili.
Mm.
Ukiilisha akili vitu vizuri, pesa inapatikana kiurahisi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wengi wanaonijia mimi nawasaidia pale ambapo naweza.
Mm.
Ndio hivyo tunavyosukuma gurudumu la maendeleo.
Mhm.
Yeah.
Na chukua hatua gani kuwafikia vijana au mabinti, hasa mabinti waliopo sehemu kama za vijijini hivi au wasio na smartphone, kwa sababu sasa hivi matangazo mengi unakuta yako Instagram, yako WhatsApp status. Kwa hiyo kwa wale wasio na smartphone au kwa mabinti ambao walio vijijini na wanahitaji na wenyewe kusimamiwa katika maono yao ili wachague zile njia zilizo sahihi katika kuwafanikisha katika maisha yao, wale mnawafikiaje?
Ndio. Mimi mwenyewe nimezaliwa katika hayo mazingira. Mimi sijazaliwa mjini.
Mm.
Nyumbani kwetu ni Geita na Shinyanga.
Mm.
Zamani ilikuwa mkoa wa Shinyanga, lakini baadaye tukagawanyika tukawa Shinyanga na Geita. Kwa hiyo mazingira ya kijijini nayafahamu vizuri sana. Kwa hiyo kuhusiana na vijijini, tunaenda katika mashuleni, shule za sekondari, shule ya msingi, shule za awali, tunakutana na wanawake katika hayo hayo madarasa ambapo ndo tunafanyia vikao au semina.
Mm.
Kwa hiyo tunaongea nao tu vizuri. Na kule tuna macoordinator, wapo macoordinator wanaotuwakilisha, ndio wanaotuwakilisha.
Mm. Mikoani huko. Mm.
Kwa hiyo jambo likishindikana huko, wanapiga simu kwangu, nikiwa available naongea nao, nasafiri.
Mm.
Kwa hiyo nafanya kazi kwa namna hiyo.
Mm.
Yeah.
Safi, tunapenda kusikia kwamba hata wale walio mbali nje ya mjini pia wanaweza kupata huduma zenu.
Yeah.
Lakini je, ukiachana na kusimamia mabinti kuwa na maono, kufikia maono yao, kufikia malengo yao, ni mafunzo gani mengine ambayo pia mnatoa? Je, kama wanaotaka mafunzo ya kiuchumi, masuala kama ya ukatili wa kijinsia, je, ni mafunzo gani mengine ambayo mnatoa mkiachana na kusimamia masuala ya mabinti kufikia malengo au maono yao?
Ndio. Masuala mengine tunayoyafanya ni kutoa semina za ujasiriamali, namna ya kutunza pesa, namna ya kupangilia mikakati, mwaka huu unatakiwa ufanye kitu gani, tangu mwaka umeanza kuwekelea maono yako vizuri.
Mm. Mm.
Mwaka unapoanza unakuwa na diary yako, unapangilia kufikia mwezi fulani niwe nimetimiza hiki.
Hapo kwenye diary hapo naomba utie mkazo, maana kuna vijana na mabinti kuanzia mwaka unaanza mpaka unaisha hajawahi kunote hata kitu kimoja anachotaka kukitimiza.
Yeah. Usipoandika maono yako hutayatimiza kwa muda ambao ulikuwa umepanga, kwa sababu tunavyojua na ninavyofahamu mimi kwamba mali bila daftari inapotea bila habari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu, dunia hii ina upepo mwingi sana.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe na kitu ambacho na note down, hichi nimekifanyia kazi, hichi ndo nakianza sasa hivi, kufikia mwezi fulani hiki kiwe kimeshatimia, mwaka huu natakiwa ni achieve vitu vitatu vya muhimu ambavyo ni vikubwa, unaviwekea kabisa na point kwamba uanzie wapi umalize na wapi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo usipoandika, nadhani hiyo itakuwa ni changamoto kubwa sana.
Mm. Lakini pengine kama kuna mtu angependa kujoin kuhudhuria event zako au taasisi yako, anatakiwa awe na vigezo gani?
Hakuna vigezo, ni mtu yoyote, sababu tunaamini kwamba maendeleo ni mtu yoyote.
Mm.
Leo ambaye ni mdogo, ambaye unaweza ukamchukulia kawaida, lakini hujui Mungu ameweka kitu gani kwake, na huwezi kujua kwamba ana maono gani huyu.
Mm.
Sababu mimi nimekutana na watu wana maono makubwa, lakini mtu wa kawaida ni mdogo, halafu ni very calm.
Mm.
Lakini akikueleza bwana, mimi nina 1 2 3, unajua kabisa hii ni mbegu ambayo ikichanua hii, yani it's very, yani it's a great, very great thing.
Mm. Mm.
Lakini sasa tukiweka katika matabaka kwamba huyu hapana, au huyu ndiye, au huyu, hatuwezi kufika kwa namna hiyo.
Ah, huyu ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tuna generalize watu wote, na tunafanya kazi na mtu yoyote.
Kutoa ushauri kwa binti ambaye anaogopa kuthubutu, kuwa na uthubutu. Kama wewe ulithubutu, ndio maana umeanzisha taasisi ambayo inasaidia wengine sasa hivi wanakuwa na matunda yao yanaonekana katika jamii.
Ndio.
Kwa hiyo unamshauri nini binti ambaye anaogopa kuthubutu kufanya kitu fulani?
Ushauri wangu kwa wanawake na mabinti, kwanza usiogope kuanzisha kitu. Ukishaanzisha kitu, hata kama ulikuwa huoni njia, njia itatokea tu. Kama wana wa Israeli walivyotoka Misri, walifika bahari ya Shamu, hawaoni njia, lakini muujiza ukatokea. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba pasipo na njia kuna muujiza. Yaani pale ambapo unaona kwamba huwezi kupita hapa, ujue hapo unapita.
Tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe, lakini mwisho kabisa tungeomba tuachie mawasiliano yako kama kuna mtu angependa kuijua zaidi taasisi yako ya Tawoya au anapenda kujiunga, anapenda kuwa partner.
Ndio. Ndio.
Yes, tuachie mawasiliano yako pamoja na mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah. Kwa watu ambao wanatakiwa kuwa partner na sisi ni sawa na wakaribisha, lakini wadau mbalimbali na watu mbalimbali ambao wanataka mawazo kutoka kwetu. Sababu hapa tunachokiangalia ni kufanikiwa. Tutoke katika umaskini, tufanikiwe, kila mtu awe na maisha bora, kila mtu asimame kwenye pale ambapo Mungu amempangia, kila mtu asimamie maono yake ili kile kitu ambacho Mungu amekikusudia kikaweze kutimia. Kwa hiyo kuna mawasiliano katika jamii, unaweza ukanipata kwa Eva Gerard, ukisearch Eva Gerard,
Hapo Instagram au Facebook.
ya Eva Gerard utanipata kwa urahisi tu, lakini kwa namba ya simu labda au kwa email ni evamichael@gmail.com. Lakini kwa Instagram ni Eva Zuma, namba ya simu ni 07 Airtel 07 84 21 52 59. Lakini kuna Vodacom ambao ni 07 68 22 28 43.
Okay. Eva, ua letu la leo limechanua kweli kweli. Binti mdogo lakini ana taasisi kwa ajili ya mabinti wenzie.
Yes.
Mimi kitu ambacho nimekipenda kwa Eva ni pale ambapo alivyosisitiza kuhusu maono. Teresa, binti mwenye maono ni moto.
Moto, moto.
Naomba tuseme kwa pamoja.
Hayumbi, ni mwenye maono ni moto.
Binti mwenye maono ni moto.
Hayumbishwi yumbishwi.
Anakuwa sio binti wa kawaida kwa sababu anajua anachokitaka, anakuwa na msimamo, anajua njia anayotaka kwenda na anaifuata.
Kweli kabisa. Kabisa.
Akikutana na vishawishi hapa katikati na changamoto, anajua kwamba hizi ni za muda tu, lakini mimi nakwenda ni kule.
Anajua hivi bwana hivi. Naenda mbele.
Kwa hawezi kuwa kama binti wa kawaida.
Mi pia kitu kingine nilichopenda kuhusu Eva ni uthubutu. Mabinti wengi tunaogopa kuthubutu, watu watanicheka, watu wataniunga mkono, lakini wewe anzisha. Unajua nini unakitaka, una maono gani, wewe anzisha, watatokea tu watu watakaokushika mkono na utafika. Na Eva ametuambia pale unapoona kwamba kuna kikwazo, ujue mbele ndo mafanikio yako yalipo. Kwa hiyo usikate tamaa.
Karibuni, kwa jina naitwa Lydia Kisamo, napatikana Tabata Segerea, Safe House of Beauty. Mimi nafanya masaji. Masaji inasaidia vitu vingi sana katika mwili wa binadamu. Masaji inasaidia kutoa uchovu, inaboresha ngozi, kutumia pia stima. Masaji hiyo hiyo inafanya ngozi yako ina glow vizuri kwa mdada, kwa mwanaume. Karibuni sana. Huyu hapa ni mtu wetu wa masaji. Dada hapa anatakiwa afanyiwe masaji mwili mzima. Na mafuta yetu ni mafuta ni malaini sana. Haya hapa. Kwa hiyo ukiwa umekosa mafuta kama hayo, unatakiwa utumie mafuta ya nazi. Unasambaza mafuta mwili mzima taratibu, usitumie nguvu. Kumbuka hapa tunampaka tu mafuta kwanza. Alafu huku ni mishipa ya shingo, unakuwa unampitisha hivi polepole. Kama unavyoona, unaona hapa mafuta kama yamepanda juu hapa, yalikuwa yapo ndani ya mwili. Kwa hiyo unachukua kitambaa, unaanza kumfuta mteja wako. Kama mnavyoona ngozi ya mteja wetu iko safi. Mteja wetu tumemmaliza kumfanyia masaji. Mimi napenda kuwapa ushauri wafanya masaji wote Wawe wasafi kwa sababu mteja unakuwa muda wote unamsogelea. Kwa hiyo hutakiwi kunuka jasho, unatakiwa uwe msafi. Basi karibuni sana, tunapatikana Tabata Segerea.
Basi kufikia hapo sisi tunasema hatuna la ziada. Tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe Binti Bora, kuanzia tulipoanza kwenye Jamvini, tukafata kwenye Tujuzane, Sema Naye, umemsikia mzazi akitoa maoni yake kuhusu ndoa za utotoni. Tukaja kwenye Ua Linalochanua, umemsikia Eva ametueleza nini, mpaka tumefika kwenye Chukuchuku. Jina langu ni Teresa Mburumi aka Rafiki Yako Binti aka BLU Pisikali ya TBC2. Siko mwenyewe, niko na
Naitwa Sizia Puya, unaweza kuniita dada yao, dada wa vijana wote Tanzania. Jamani, hata ukiwa nje ya Tanzania, mimi ni dada yako, uko Kongo, Burundi, wapi, mimi ni dada yako. Jisikie huru kuniita dada wakati wowote. Unatamani ushauri, zama kwenye mitandao yetu jamani. Mimi natumia @SiziaPuya, kama neno moja limeunganika, usiweke space, hamna underscore wala mambo mengi.
Mie sasa.
Na underscore kama zote.
Nasi tunasema binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine, bye.
Bye.